Linaweza likaja kama mume, lina makofi ya moto, ikapiga mpaka ukasikia ziririririri, ili liing'oe nini ile jenzi. Miaka 30 mnazunguka pale pale, kila mkitafuta kwamba mpate suluhu mtokee hapa, yameshatangizia. Unajua oh, tuna nini, unajua yana maneno kede kede ya kutoka kule gizani. Usipopambanua utaona ni hoja ya ukweli, utaliacha kusudi la Bwana yenyewe nashangilia. Yanafanyagaje? Ngoja nikwambie tu yanayofanya. Leo nimeachungulia. Yanaweza kuwepo yakajenga kitu fulani chenye mfano mnachokifanya, yakakiweka mahala fulani kwenye vikao ya yenyewe, pale panapoitwa gamboshi ama pale panapoitwa kwenye kiringe, yakatengeneza picha halisi, halafu ile picha yakaisambaratisha huku yakinena maneno. Mkishakuja tunavyo vyombo vya sadaka. Leo natoboa tu ili myaone na tuyakemee, na hapa hapa leo yatadhihirika. Kuja kutoa chombo cha sadaka yenyewe yanaleta pesa iliyosemeshwa. Wewe si hujasemelea sadaka yako, umeileta bubu, hujaitamkia, na ndivyo ulivyoileta. Kwani uliitamkia sadaka yako ifanye nini maishani mwako? Mzee wa kanisa, umeitamkia sadaka yako ifanye nini maishani mwako? Si umeileta tu kwa mazoea, kama siku zote tunatoaga kiti. Umeileta ile sadaka ikiwa bubu. Jamaa limeleta liliyosemesha kukamata moyo wako. Lenyewe limeileta iliyoitamkia ili ishike maisha yako, paumbike hali ya ugumu ndani ya moyo wako. Ukijengeka kwenye imani siku mbili umeiasa ile imani. Lakini kama ungeileta sadaka inayoongea, muulize Ibrahimu, sadaka iliyoongea, baba tunao moto na kuni, lakini kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa yuko wapi? Na yamkini kama Ibrahimu angelimwambia mwanae kwamba jipe moyo mwanangu, wewe ndiye sadaka, kangelitimua mbio, maana alikuwa hawajafika eneo husika, kangelima nini? Sasa Ibrahimu akajibu kwa imani, Bwana atajitwalia. Huku lakini ilimuumiza wapi? Ilimuumiza moyoni. Nikwambie tu my friend, ilimuumiza wapi? Moyoni. Akiwaza kabisa hivi, mwanangu naenda kumchinja, lakini kwa sababu ameambiwa. Hebu fikiria, unaenda huku unajua unamchinja mwanao. Zipo nyawi zilishamaliza watoto. Mtoto wa kwanza ikamtoa, ipatiwe hirizi. Sasa na wewe uliyeokoka, simama vizuri. Unajua mchawi sio rafiki yako, hata kama ni mama yako. Sio rafiki. Hata kama amekunyonyesha ndani ya miaka hii, sio rafiki yako. Likiwadia la yeye kukuondoa, tena anakuondoa huku anacheka. Angalia sasa ilivyo hatari. Ndio maana kuna ulazima na umuhimu wa kupinga kazi za shetani ndani ya maisha yako. Hata kama mama awe nani, awe nani, awe mmeo, awe mke wako, hapo hakuna cha msamaha. Simama kama upanga ukatao kuwili. Sasa huyu Elima akainuka amtie moyo wa kumgumu, aiache ile imani anaohubiriwa, imani ile aliitamani naye aokoke. Unajua leo hii wako maofisini humo, wengine wana shida, wengi tu wana shida, lakini ni nani azitatue hizo shida zao?
Ni nani ampeleke Yesu mahala pale? Tumelizika tu katika hali ya kujielewa sisi tunaenda mbinguni. Unajua utadaiwa. Nikuonyeshe utakavyodaiwa. Nikuonyeshe. Maandiko yanazungumza hivi: ukimwona akifanya dhambi, wewe usiseme naye. Siku likifa hilo jamaa, damu ya lenyewe inatakwa mikononi mwako. Kalihubiri hata kama ukomee tu kwamba usipookoka utafia dhambini, litakuwa linajiuliza, leo mama fulani mbona ameniambia hivi? Umekosa maneno ya kuongea? Wewe unamwambia tu usipookoka utafia dhambini. Yeye atakuwa anatafakari humu. Siku atatembea ile sauti itakuja, usipookoka utafia dhambini. Anaenda kwenye uzinzi, usipookoka utafia dhambini. Lile neno litakamata moyo, litamhangaisha, na mwisho wa siku atakuona we kama adui, lakini mwisho wa siku atalitii, ataenda akaokoke. Bwana Yesu apewe sifa. Hujaamua tu kumpeleka Yesu kwa namna yoyote. Kwa hiyo hawa wachawi wanaweza kuingia mahala hapa, mzee wangu wa kanisa wa zamu, wakafarakanisha kuanzia baraza likaacha kuelewana. Huyu anatangaza hiki na huyu naye anatangaza kingine. Mmekusudia mfanye kitu fulani, lakini kinakataliwa. Mfano my friend, umekusudia kabisa kwamba ndani ya mwaka huu ninamjengea Mungu. Unajua Biblia hapa walijenga watu ambazo hatujawahi kuzitoa toka tumekuwekwa hapa EAGT. Yalitoa kila kitu bila kujihurumia. Mpaka makuhani wakasema, jamani, kapigeni mbio muwazuie sasa, yatosha. Yatosha. Kama ni kanisa lilikusudia lijengwe kwa ghorofa 8, zilikamilika na bado michango inafanyeje? Inakuja. Lakini leo hii mkishatangaza kusudio la ujenzi, yale nyawi yanatia moyo mgumu ndani ya mtu. Una uwezo wa kutoa 100,000, lakini unatoa 10,000. Pinga shetani ama amekupinga? Umempinga shetani ama amekupinga? Sasa unafika mahala Mungu, unajua Mungu huwa anainua watu kwa madaraja yake. Halo? Halo? Kama unatambua hilo jipigie makofi mwenyewe. Mungu anainua watu kwa madaraja yake. Yupo muuza mchicha, kwa mchicha tu. Mchicha anafanya mambo makubwa mbele za nani? Za Mungu. Na utamkuta afya yake haijawahi kuingiwa na. Mimi hapa nina ka shughuli tu, ka shughuli ka kawaida, ila huyu hapa ni bosi wa Nyanza. Amen. Amen. Hebu fikiria wewe ni bosi sasa eti. Bwana Yesu apewe sifa. Ni bosi huyu. Lakini kwa sababu tu tunayefanya naye mapingamizi, huwa anaingia kwenye nini? Kwenye akili. Hebu shika hivi. Akishapiga hapa, hata kama ni bosi hautajielewa wewe ni bosi. Hata kama una hela nyingi namna gani hautajua wewe una hela. Sasa linatangazwa tangazo na mchungaji wetu, njoo. Na wewe utakuwa mchungaji ila kwa mfano baba. Sasa simama hapo sasa ili uonekane wewe umetumiliki. Tuangalie huko. Mchungaji wetu anatutangazia tangazo pengine la ujenzi ama pengine lolote linalohusu nini? Linalohusu nini? Sijui kama unanielewa. Linalohusu nini? Haya, anatangaza tangazo, Bwana Yesu apewe sifa. Nasi tunasema tuitikie amen. Umeona?
Sasa akaeleza linalohusu nini? Mimi niliye kibarua wa ujenzi ninayenyanyua tofali begani kupeleka juu kwenye ukuta kama hapo. Kwani zile tofali ulipeleka wewe? Si walikuwepo hapa na waliumia? Na kama hamjawaombea, muombee waoe na kuolewa wengine. Sasa lile tangazo linahitaji milioni ngapi? Halo? Halo? Inahitaji milioni hee. Ifuatilie tu kwa makini mama yangu mzee wa kanisa, utanielewa tu. Sasa mimi kutokana na nafasi nilionayo nilijiwekea kwenye akiba shilingi laki hiyo. Ila tangazo limesema milioni hee. Tukiangalia ule uwezo wa milioni 3 hatuna. Sasa huyu anatoa 30,000, mimi natoa laki hiyo. Can you see my preach today? Ninatoa laki, huyu anatoa makumi atatu. Sema makumi atatu. Sema makumi atatu. Tunapeleka kwa nani? Tutakuwa tumefanikisha hitaji tulilotangaziwa. Ehe, sio rahisi. Tutavuta miaka mingapi? Kaa sasa, wewe usimame hapa, mchungaji wetu kaa. Mchungaji anaenda anaanza kulia, baba, tunafanyeje? Tunapata wapi hiki? Baba, nini? Amejikunja pengine siku 3, anashambuliwa na bakteria, anashambuliwa, anaomba ili pesa ifanyeje? Ipatikane. Pengine amekuombea wewe ili uwe na moyo wa kuifanya kazi ile, lakini nyawe inakuja inakutia moyo mgumu wa kuitikia, inakufanya moyo wako kuwa mgumu wa kuitikia kufanya ile nini? Kazi. Lakini maandiko yako wazi, waliopewa vingi vitatakwa. Sio mimi, ni Mungu mwenyewe. Tena ndani ya Yesu alisema waliopokea vingi vitatakwa. Isome, naona anaichambua hapa. Kwa hiyo wewe kama umepewa maisha yako kuwa juu ya mwingine, usitende kama mwingine uliyempita. Maana Mungu yuko hivi, kadiri unavyotoa ndio anatengeneza ritani ya baraka ndani ya malango yako, lakini kama hujatoa ritani haipo. Na mwisho wa siku anaweza akavikausha hata vile unavyojivunia. Namwona manager alikuwa na gari la kampuni amenyang'anywa, akapewa ka pikipiki kanakotoa moshi kama Ifred. Kwa sababu hajatenda vizuri kwa Mungu, hata kale ka pikipiki atanyang'anywa, alipe bodaboda. Bwana, nadhani hiyo mali mama wewe umeipata kwa akili yako. Ni nani aliyekupa akili ya kujua kuongea Kiingereza? Ni nani aliyekupa akili ya kujua kutengeneza? Yaani hakuna mahala mwanadamu amefika akasema ni mimi mwenyewe kama hakuhusika Mungu. Unajua elimu ya duniani bila Mungu ni zero nyeusi. Elimu ya hapa duniani ukijumlisha Mungu utakuwa heavy duty. Lakini ukimkana Yesu, elimu yako ni zero. Ni zero. Wasomi wa leo ndio wanaotaabisha kwa sababu hawana nani? Hawana Yesu. Wanaona kwenda kwa Shirokabalalila akavae madawa ya kukuogopesha wewe ndiyo dili. Linavaa madawa unaogopa hata kuingia ofisini mwa wenyewe. Sijajua kama ulishawahi kuingia kwenye ofisi mpaka mnajiuliza, tunaenda kumwambiaje? Kumbe ni jamaa tu, kwanza halina Mungu, lina matunguli tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Yaani mimi naongea kitu unielewe kwamba kuna namna Mungu alivyokuita akakuweka katika hali fulani, lakini iko nguvu nyingine inakutengeneza kuondoka kwenye kuamini ili uonekane ni mtu wa kawaida. Hata masuala ya kimungu linayapinga ndani yako ili usiweze kumtumikia Mungu. Siku kadhaa Waisraeli wanasema chini ya Musa na Haruni inatengenezwa miujiza ya kila namna, fimbo zao zinaangushwa chini zinageuka kuwa big cobra. Halafu nale jamaa ikasema, nyinyi hili lenyewe mbona kwangu hapa ndio mwenyewe. Ikasema hebu niitieni Shilokabalalile. Akaitwa Shilokabalalile, naye alipokuja akaikuta nyoka inatembea, naye Shilokabalalile akaiweka fimbo yake, alipoirusha chini ikageuka nayo ikawa kobra. Katika imani yako shetani atakuja katika imani hiyo hiyo, wala haji kwa mfumo mwingine. Jinsi unavyoelewa ndivyo shetani atakavyokuja kudili na wewe hivyo hivyo. Majamaa nayo akatengeneza nyoka mwanawani, lakini nyoka iliyokuja kwa mkono wa Mungu ikazimeza zile nyoka zingine, zikamezwa, wakaondoka hawana fimbo tena. Fimbo zao zote zimeingia kwenye fimbo ya ili kuwakilisha kwamba Mungu ni Mungu asiyeshindwa kitu chochote. Kama Mungu leo amekupa utajiri, uelewe kesho ataweza kukunyang'anya usipokaa makini. Umepewa tu ni kwa muda. Unajua unapopewa hizo pesa my friend, umepewa wewe, lakini mimi nifaidike kutoka kwako. Ndivyo maandiko yalivyo. Lakini sasa wapo my friend, watu wanailinda ile hela waliopewa na nani, wakijua ni za kwao tu. Mtu mmoja maeneo ya kwetu kule inakotokea Kakola, tukiwa ni vijana kanisani, tukaingia kwenye siku ya CGM tukaongelea habari ya fungu la 10, na huyo bwana akawa yupo. Tukadadamfua kwa habari ya fungu la 10 kwamba unapambana wewe mwenyewe. Kama wewe ni injinia, imekosa kosa kukuangukia ngazi, ila mchungaji yuko wapi? Nyumbani eti. Alafu mwisho wa siku hela ulizolipo kwenye uinjinia unabeba unampelekea nani? Unabeba unampelekea nani? Mchungaji. Si ndio hapo palipoamriwa tupeleke, tutaleta kwako, si ndio? Sijui kama unanielewa. Huyu bwana akasema siwezi kufanya kazi ngumu za shida halafu nimpelekee mtu tu amelala na mke wake nyumbani. Yesu akainasa ile sauti. Ni malaika likaichukua ile sauti ikaipeleka kwa mheshimiwa. Kwa haya ndiyo wasemayo huko duniani. Naye akauliza ni nani huyo? Si fulani uliyemweka awe sehemu fulani. Unajua yeye anatolewa maelezo kama ninavyoongea hivi. Kila kitu unachokifanya kinatolewa maelezo kama ninavyoongea hivi hivi. Yule bwana alikuwa anajivunia kazi ambayo Mungu alimpa bure bila gharama. Alienda mlimani siku ngapi? Alipotoka mlimani, kwa macho yangu hivi, tena tulisindikizana mlimani, yeye akaomba kwa ajili ya apewe kazi mgodini kwa wazungu pale. Tulipotoka mlimani tunamaliza tu kunywa uji hivi, anaingia mitaani, anafika tu anaitwa na mtu, hebu njoo njoo njoo. Akaitwa hivi kama ninavyofanya hivi, akaenda kupewa kazi yenye kulipa laki ngapi? Laki nne nyakati zile ilikuwa ni kahela, sio kwa sasa. Leo hii tunaweza kusema milioni ngapi? Milioni ngapi? Sasa ndio huyo huyo Aliyesema hawezi akatoa 1 ya 10 kupeleka kwa mchungaji, wakati mchungaji yeye yuko ndani amelala na mke wake. Wakati huo wewe unapambana. Ni kweli, pambano upambanavyo, umekosokoso kugongwa pikipiki, ni kweli. Pambano upambanavyo, umekosokoso nini, ni kweli. Kwani kilichoweza kuepushwa hizo hujui kwamba ni maombi ambayo ameomba mchungaji. Huyu mtu akaacha na akakataa kata kata. Mungu akasema ishiwe shida, nitakijia tu cha kwangu. Akapewa moyo wa kupenda mpira. Sema mpira. Akapewa moyo. Na wachezaji wakaja hapa CCM Kirumba. Hapo hapo CCM Kirumba. Sasa walipokuja hapo wana michezo wale, akajiuguza kazini. Kumbe amejua tarehe fulani kuna nini? Akijua amewini. Hapa kile utakachokiwaza hapa, shetani huwa anaweza akakupa, lakini hatua 5 anakuacha huku tena anakuzomea. Lakini wakati anakushauri kulitekeleza hilo, mlikuwa bega kwa bega na shetani. Utakapotumbukia tu inaanza na utatafuta pa kujificha, hautapaona. Lakini wakati Mungu anasamehe watu maarufu maarufu, dhambi zako zijapokuwa ni nyekundu kama bendera, yeye atazitakasa kwa safi kama theluji. Linakuhubiria ili uyaamini, kumbe linakuchochea. Itakapoona tu kamserereko kamekuja haraka ili usishituke, unaenda linaanza na kukuzomea. Tayari umeshaitekeleza. Kama ni dhambi umeshaifanya, kama ni lolote umeshaitenda, yani chochote kile. Lakini Mungu anachoweza kujivunia ni watakatifu wenye akili bora bora bora, wasiokunguazwa na maovu yoyote. Hao ndio Mungu anajivunia. Yakija mawazo ya kwenda kwa Shiroka Balalile, wanasema a, Mungu pekee anitosha. Yakija mawazo kwamba oh, mimi imetangazwa kwamba vigae, kwani vigae, hebu fikiria, box moja la vigae si unaweza ukalitoa tu? Kama binadamu tunadiriki kuleta simu ya 300,000, kwani my friend Mombeki box hiyo 300,000 haiwezi kaleta box la vigae? Ni maamuzi tu, lakini tukishavurugwa hapa, hapana. Hata kale kakigae ka shilingi 5,000 ama 8,000 tutaona ni bei kubwa. Mchungaji wangu, Mchungaji Ema, huwa anasema hivi, binadamu tunakuwa ngoja nikumbuke, binadamu tunakuwa wepesi kwa mambo yetu wenyewe kuliko mambo ya nani? Ndivyo walivyokuwa Waisraeli, walikuwa dealing kwenye mambo yao wenyewe, na Mungu alikuwa anachukizwa sana, kila mara alikuwa anawaacha, anawapiga mkongoto. Fikiria, mtu anajenga nyumba peke yake ya milioni kadhaa peke yake eti. Lakini hapa kwa Mungu tumetangaziana ama mmetangaziana, wazee wa kanisa wakainuliwa, wakapewa moyo wa kutangaza. Hawa wakapewa moyo wa kufanyeje? Wa kutangaza mchango wa ujenzi. Hawa pengine ndani ya aliyetangaza pengine ni rafiki yako, pengine naye akasema my friend, hebu njoo bana, wewe nakujua, njoo. Katika kuitana huko, mtu anaenda anafanya kwa moyo wa ulegevu. Ujue huyo ametiwa moyo wa kuikana na kuiacha imani. Safira na mke wake, Anania na mke wake Safira walifika mahala wakapatana kiurafiki nyumbani. Wakasema sasa Mama Holo naye akaitika, be Baba Holo, kanisani sasa tunafanyeje huu mchango? Mama Holo pengine ukatoa wazo Kwamba sasa kale kagari sasa tukauze tu kale kagari kanako tusumbua sumbua, si nani na nani yule alikuja akasema atupe shilingi milioni ngapi? Alisema atatupa milioni 10. Tukauze hako tupeleke kwenye ujenzi. Wakakubaliana. Wao ilikuwa ni shamba. Mimi natolea mfano wa kitu kingine. Wakakubaliana mama Holo na baba Holo. Wakampigia. Yule alipokuja akasema, hii gari mimi naitambua uzuri wake. Baadaye niliwaambia kiasi gani? Milioni 10. Nitaongezea na 5. Mmeuza ili mpeleke wapi? Sasa baba Holo akaingiza wazo kwamba mama Holo, najua maisha tuliyonayo hapa yameonekana ni magumu. Sasa tufanyeje? Tukate hela nusu, peleke kwenye ujenzi, nyingine tubakie wapi? Nyumbani. Baba mama Holo naye akasema, si ni wewe tu. Hebu sema si ni wewe tu. Ndicho kilichomuua. Si ni wewe. Ndicho kilichofanyaje? Kikamuondoa duniani huyu mama. Weka patano, Roho Mtakatifu alikuwepo. Alafu yeye akasimama na akanena kwamba hawi lazi na wapu. Naogopa kuyaongea. Hawi lazi na, hebu tuseme wote, hawi lazi na. Wanaogopa kutamka, wanajua mabamusi walionayo. Hawi lazi na, mtu aweza akatamka kama kuna mabamusi moyoni. Mtu akiwa na mabamusi moyoni, gari lake haliendi kwa mwendo mkali. Kila vitu breki anashika, halafu anaenda breki, akikosea kumbe amekanyaga kwenye mafuta, kanajipiga kale kale, pengine kanaacha na kioo kwenye nini, kwenye bumps. Kwa namna gani? Unapofika mahala katika swala la kumwabudu Mungu, tunapaswa tumche Bwana na kumwabudu katika roho na kweli, bila kuwa na chenga yoyote. Kama tukiamrishana ama tukipatana, ujue tumepatana mbele za nani? Hebu niangalie nikukalili. Pewa kwa nafasi na kuingia ndani ya mioyo yao. Weka mkono juu ya yule. Weka mkono basi, changamka. Sio mguse, weka mkono juu yake. Niangalie mimi. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Hello? Sawa kabisa. Haleluya. Kwa pozi hilo hilo, hebu fanya hivi. Sawa kabisa. Watoto, Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Shida unayo wewe mwenyewe. Ukiweka nadhiri kwa Mungu halafu usiondoe, iwe hivyo. Wewe ikamate tu, utakuwa manager. Wewe kamata. Yaani kamata hiyo imetoka hiyo. Na mimi siitambui. Na kwako nimesema nani? Sitambui. Itakusumbua tu hata kama ujihamalaje namna. Basi. Ukisema nitakuja kusalimia mama fulani leo, ufike. Ukisema kesho naingia kwenye maombi ya siku 3, dharura yoyote achana nayo, ingia. Ni hivi, Ayubu ndio alikuwa amesimama kwenye injili iliyofanyeje? Ayubu sura ya 2 ukisoma hapo, alisimama kwenye injili iliyonyooka. Yesu apewe.
Sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alijiwekea kawaida ya kwamba kila mara wanaye anaingia na sadaka tena kubwa kwenda kuwatakasa. Alilotumia tu kwamba yamkini, yamkini. Neno yamkini sio neno rasmi, ila neno yamkini linaweza likawa ni kweli ama sio kweli. Yamkini Ayubu aliyeishi maisha matakatifu akilithibitisha agano la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hata wewe ukisimama imara, Ayubu sura ya pili, ya kwanza anzia tu mstari wa kwanza.